Kwamba machimbo ya madini yasiyotumiwa yameendelea kuwa hatari kwa watu maskini na wachimbaji haramu wanaotafuta madini ili kujikimu kimaisha. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Columbus Mahunga alitembelea eneo lenye utajiri wa dhahabu kilomita 500 kusini mwa mji mkuu wa Harare na kuandaa ripoti kuhusu jinsi uchimbaji haramu ulivyoshamiri nchini Zimbabwe, na ripoti yake inasomwa na Hadija Riami.
Uchimbaji haramu wa dhahabu unafanyika katika machimbo ya Nugget kiasi cha mwendo wa saa 1 kutoka mji wa pili kwa ukubwa nchini Zimbabwe wa Bulawayo. Mapema mwezi huu polisi waligundua miili ya watu wanne katika mgodi ambao ulianguka. Polisi wameliziba eneo hilo, lakini uchimbaji haramu unaendelea mita chache kutoka huko na kote kwenye eneo zima la mgodi wa Nugget. Piniel Ndinginyoni, mchimbaji haramu, amekuwa akitafuta dhahabu kwa takriban miaka 2, akifahamu fika hatari inayohusishwa na uchimbaji haramu.
Kune kuchidiwa school fees, kunodiwa kuti udye, zvirwere zvinongouya uchida kuenda kuchipatara kure.
Matatizo ya nyumbani yamenilazimisha kufanya hivi. Tunahitaji ada za shule, tunahitaji chakula, tunahitaji fedha za kununulia dawa.
Saka zvine zvikonzeresa kuti tongogara musango.
Kwa hiyo yote haya yanatulazimisha tuingie msituni. Si jambo la kufurahisha hata kidogo.
Hazvitombondinakidzi kugara musango.
Wachimbaji haramu wamepotelea msituni pale wanapowaona maafisa katika eneo, lakini dakika chache baadaye wanajitokeza hali inapokuwa shwari. Hakuna mtu atakayekata tamaa. Huu ni msimamo wa mwanamume huyu mwenye umri wa miaka 42 ambaye anadai kuwa na ndoto ya kupata dhahabu. Mara nyingi amekaa kwa miezi kadhaa akisaka dhahabu. Je, ana hofu ya kukwama chini ya machimbo kama ilivyotokea mita chache na hapo alipo? Je, hilo lipo kichwani mwake?
Rufu isa hatityi because isi zvatinenge tichiita izvi hazvina ngozi, because kana ndikachera ini ndikangochera kazhinji bhandi randinokwanisa kuti ndichere kusvika ndochera rinoenzana neni, saka rinoenzana.
Sihofii kifo kwa sababu kwa kawaida naipata dhahabu kabla ya kwenda chini zaidi kuvuka kimo changu. Kwa hiyo siwezi kuangukiwa na udongo, lakini wale ambao wanakwenda chini sana wako katika hatari ya kuangukiwa na udongo.
Serikali ya Zimbabwe ina wasiwasi kuhusu kuendelea kuwepo kwa kesi za watu kuhatarisha maisha yao kwa kuingia kwenye migodi iliyowachwa. Serikali imeanzisha kampeni ya kuwasihi watu kujiweka kando na machimbo ambayo hayatumiki.
We'll be issuing out a statement on use it or lose it policy.
Tutawaita wamiliki wa machimbo hayo kuelezea kwa nini wameacha uchimbaji madini.
And we are going to call owners of such mines come forward and show cause why they are not mining.
Tunahatarisha maisha ya watu wengi. Kama mgodi ukikaa kwa muda mrefu bila kuwepo kwa harakati zozote za machimbo, ardhi inakuwa haina nguvu.
We are risking the lives of many people. If a mine stays for long without any activity, ground.
Bila mafanikio kuonekana kufufua uchumi wa Zimbabwe, mtu anawaza kama wachimbaji kama Nyoni Madiauta huko Matopo watasikiliza wanachoambiwa. Jumatatu serikali imesema maafisa wamefanikiwa kupata miili 8 kutoka kwenye mgodi mmoja ambao ulikuwa hautumiki kiasi cha kilomita 50 kaskazini mwa Harare. Polisi wanasema wanashuku wachimbaji haramu walitumia vilipuzi katika machimbo na hivyo kukwama chini ya ardhi. Khadija Riami, VOA, Washington.